Mshambuliaji wa Argentina Lionel Messi ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa wanaume katika tuzo za FIFA, huku meneja wa Manchester City Pep Guardiola akinyakua tuzo ya kocha bora wa wanaume mjini London. Messi wa Inter Miami alimshinda mshambuliaji wa City Erling Haaland na mshambuliaji wa Paris Saint-Germain Kylian Mbappe. Ederson wa City alitwaa tuzo ya golikipa bora mbele ya Thibaut Courtois wa Real Madrid ya Uhispania na Yassine Bounou wa Al Hilal. City ilishinda mataji matatu ya ligi kuu, ligi ya mabingwa na kombe la FA mnamo mwaka 2022-2023. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Kwako wewe mtazamaji ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.